Waziri Mkuu, benki hii ilipoanza, wakulima wengi walikuwa, kwa mfano mikoa ya Kagera, walikuwa wanapata shida, hawawezi kuuza kahawa yao. Sisi sasa hivi ndio benki pekee tunayoweza kusaidia vyama vya ushirika na wengi wako.
Niwapongeze kwa kazi kubwa ya mafanikio ambayo mmetoka kuionyesha, kwamba in the first 5 years mmetoa over 1.3 trillion, na hii ni moja ya takwimu ambayo imeongeza sana namba yetu ya credit to the private sector. Jamani, asanteni sana. Comrade, asante sana.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye banda letu la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, mamlaka ambayo imepewa majukumu ya kusimamia masuala yote ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania.
Karibu kwenye banda la Wakala ya Huduma za Ugani ambayo ni wakala uko chini ya Wizara ya Kilimo na umeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuimarisha huduma za ugani hapa nchini.
Naona tunahitaji tuendelee kuongeza jitihada, tuendelee kusukuma mbele kwa sababu ni sekta ya muhimu sana. Ni ofisi muhimu sana ili tuweze kuhakikisha na wale wengine ambao tunashirikiana nao wanasonga mbele.
Kama unavyoona Mheshimiwa, hapa ni aina mpya za kahawa zimepandwa hizi, zina miaka 2 lakini tayari zimeshavunwa. Ni aina ambazo ni chotara, zinazaa kwa miezi 18.
Hongereni, nadhani inaendelea kuweka options nyingi za uzalishaji katika mkoa wa Dodoma na kanda yote ya kati. Hongereni sana, mmefanya vizuri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika tunaita zile zabibu za masinia zingi ambazo zipo, wengi tunajikuta tunatafuna zabibu za mvinyo, lakini kimsingi zabibu za kutafuna ni hizi hapa.